Mtoto wa kiume anatakiwa kunyonya maziwa ya mama yake miaka 2.5 mfululizo. Kuna kesi nyingi sana huko mtaani ambazo zinahusu vijana wadogo sana wa kiume. Mtoto ana miaka 20, 25, 30, 45, hana nguvu za kiume. Kadri unavyozidi kumhoji huyu kijana, unagundua kwamba tangu ameanza kujitambua hakuwahi kuwa na nguvu za kiume za kutosha, hakuwahi kumudu tendo la ndoa kisawasawa. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea hayo mtoto wa kiume kuishiwa uwezo wa kushiriki tendo la ndoa, lakini sababu kubwa mojawapo ambayo wataalamu wengi wa mfumo wa uzazi wa mwanaume au magonjwa ya wanaume huwa hawauzungumzii ni suala la mtoto wa kiume kunyonya maziwa ya mama. Maziwa ya mama ndiyo yamebeba virutubisho vyote, ndiyo yamebeba kila kitu kwenye uwezo wa mwanaume katika kushiriki tendo la ndoa. Sasa wazazi wengi wa siku hizi, mtoto ananyonya miezi 6 tu, akijitahidi labda ni mwaka mmoja peke yake. Mtoto huyu utakuta anakuwa ni dhaifu, kuna baadhi ya madini ambayo anayakosa, hivyo yanapelekea mtoto huyu anapokuwa mkubwa kuingia kwenye mahusiano anakuwa hana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Na kushauri mzazi, mtoto wako wa kiume anapaswa kunyonya maziwa ya mama miaka 2 na kuendelea. Ukiangalia katika wale vijana wa miaka ya 80, 70 mpaka 90 hapo ni vijana ambao wako strong sana katika swala la kushiriki tendo la ndoa. Ni kwa sababu zamani wazazi wetu walikuwa wanatunyonyesha miaka 2 mpaka miaka 2.5 na wengine mpaka miaka 3. Wazazi wa siku hizi sijui ni kwa sababu ya lifestyle, maisha, kwamba hata wakina mama nao wamekuwa ni watafutaji wa pesa. Hiyo inapelekea mama anaona ni kazi ngumu sana kumnyonyesha mtoto kwa miaka 2 mfululizo. Kwa hiyo nakushauri tu mzazi, jitahidi kumnyonyesha mtoto wa kiume zaidi ya miaka 2.